Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an, walakin yaqbidhuhu biqabdhi al-ulama, rawahu al-Bukhari. Mola haiondoshi ilmu kama ilmu kuondoka yenyewe, lakini aiondosha ilmu kwa kuondosha wasomi. Qul lilladhi ahsa sinina mufakhira ya sahi laysa sirru fi sanawati lakinahu fil mar'i kayfa ya'ishuha fi yaqdhatin am fi amiqi subati. Mshairi yasema maneno mazito sana ambao yaeleza taswira kamili ya maisha ya huyu bwana ambaye alikuwa karibu sana na moyo wangu. Nilimpenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye akanipenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na aliwapenda watu wote, na alikuwa ametanganya mahaba yake kwa kila mtu, mdogo mkubwa. Asema mshairi, qul lilladhi ahsa sinina mufakhira, mwambie yule ambaye kwamba anahesabu miaka akidhania kuwa miaka mingi ndiyo fakhri na thamani ya mtu. Ya sahi laisa sirru fi sanawati, ewe rafiki yangu, ewe uelewe kuwa asirru laisa sirru fi sanawati, miaka mingi si muhimu, lakinahu fil mar'i kaifa yaishuha, hiyo miaka utakayokuishi wewe ndiyo thamani yako. Fi yaqdhatin, utaishi ukiwa uko mato, una roho nzuri na watu, watangamana na watu na akhlaki njema, umeweka kumbukumbu ya kuweza kukumbukwa katika maisha yako yote. Am fi amiqi subati, au utaishi kama huko, au utaishi hakuna atakayekukumbuka kwa mazuri ya aina yoyote. Hili ni jambo muhimu sana. Sheikh Abdul Halim mzee wake Bauseni, kana kwamba alimpatia hili jina liweze kuonekana katika maisha yetu. Nani katika sisi asojua upole wake? Nani katika sisi asokumbuka urahimu wake? Nani katika sisi ambao kwamba hakumfungulia kifua chake? Alifungua mikono yake miwili kwa kila mtu. Ofisi yake akaifanya sio ofisi yake yeye peke yake, bali ni ofisi ambayo kwamba yafanya kazi kuweza kupokea kila malalamishi ya kila mtu. Mwanamke mmoja alinijia mimi akanambia, mimi nataka kusaidiwa na sijui nifike wapi, nani atanisaidia? Ndugu zangu wameninyang'anya mirathi yangu. Pale pale nikashika simu nikampigia. Wallahi alishughulikia na akaifanyia kazi bila kutarajia chochote. Huu ndio mfano ambao kwamba tunautaka. Huyu ndio mtu ambaye kwamba afaa kila mmoja aliyoko katika manasi, katika uongozi, angalie namna gani atakuwa yeye ni mwenye kuhudumia jamii. Na kila atakayekuipata nafasi kama hii, basi wa kwanza wa kumsoma na kuangalia alipita njia gani ni Sheikh Abdul Halim. Mwenyezi Mungu inshallah atamweka pamoja na wema. Mwenyezi Mungu atamjalia kaburi yake iwe ni raudha min riyadh aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.